Unajua nimebakwa leo. Yaani kwa nasikiaga tu kwamba mwanaume anaweza kubakwa, sijui Sumbawanga huko kuna mwanaume amebakwa. Leo ndo nimeona sasa. He, lakini nimefaidi, yani sio piskali lakini kuna namna, yani kuna vitu hivi amenipa yani kweli. Lakini sasa kwa nini afanye hivi? Inawezekana tu mtu yani akuchukua akafanya mapenzi na wewe alafu huyu binti huyu kuna sababu. Ah, ngoja nimrudie bana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sina kusalimia wewe binti. Wewe binti, sina kusalimia. Alafu hivyo unakuwaje mtoto wa kike alafu haujistiri? Eh? Hii sio sawa kabisa. Wewe kwa nini mtoto wa kike haujistiri? Wewe kwenye dini yetu hata ukionekana unywele tu unaandikiwa dhambi. Alafu unakuwaje mtoto wa kike unavaa visuruali hivi, miguu mapaja yako nje? Hii sio nzuri kabisa. Kwa nini ujistiri? Ah, pumbavu. Ani mimi nakuongelesha kuangalia kimya mimi. Wewe unajua mimi nani? Eh? Unajua mimi nani? Mimi ndo imamu mkuu hapa Mkuranga. Mkuranga nzima hiyo ananifahamu. Mimi nakuongelesha binti wa kuangalia mimi kimya. Sasa wewe utakuja siku wewe upanda mishetwani uletwe pale, mimi nakwambia hivi sikusomei dua lolote na kupiga mibakora wewe mpaka ukae sawa. Mnipishe nipite. Ngoja nipite zangu.
Oya shehe, tulia hapo. Oya tula babu.
Mwenyezi Mungu, mimi mja wako leo natubu, maana hapa sidhani kama nitatoka salama. Nisamee mimi niliokuwa nakula sadaka za watu msikitini. Nisamee mimi mja wako niloswalisha watu bila udhu. Nisamee mimi niloshangisha hela za Ijumaa nikaenda kula pilau na mke wangu nyumbani. Maana naona kabisa pale mimi nachinjwa mimi. Mwenyezi Mungu nisamee.
Oya shehe.
Mwenyezi Mungu.
Oya shehe. Unajua kuchinja kuku wewe?
Kuku. Ah. Kumbe kuku tu. Mimi ndo mambo yangu. Mimi nachinja kuku, nachinja mbuzi, nachinja ngamia, hata ngamia una urefu kiasi gani nampandia huko huko juu na namwangusha yule. Mimi nachinja.
Sasa sikia shehe. Si unaona ukichinja kuku damu yake inatiririka yeye mwenyewe anatapatapa eh? Ndio nitakavyokufanya wewe leo. Na kuchinja na damu yako itatiririka huku ukiwa unatapatapa.
Subhanallah. Ah. Mmogope Mwenyezi Mungu. Unataka ukamuulie shehe wake. Mimi nategemewa na Mkuranga nzima hii. Unataka ukanifanyia nini wewe binti?
Oya sikia, mimi sichekeshi ujue haya. Ongoza huko.
Sasa mimi niongoze ukanifanyia nini sasa hizi jamani?
Ongoza babu, mimi sichekeshi ujue, twende.
Binti utachomwa vibaya.
Oya.
Mwenyezi Mungu, mtihani gani unanipa? Niache basi hata nikaandika usia.
Oya, sitaki kelele ujue.
Mambo gani hata sijaga familia yangu mimi.
Oya wewe shehe, kimya basi. Wewe vipi mbona unapiga kelele sasa?
Wanakunifanya nini mimi huku? Wao wananitegemea mimi.
Oya kimya, mbona kama hivyo sasa?
Nakufa mie.
Oya, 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 oya. Vua koti.
Sasa kumbe kunibia koti tu ungesema ningekupata ngukule.
Kelele basi. Kunja kanzu.
Sasa kantilishe udhu. Tayari.
Kaa chini hapo. Kaa chini babu.
Utakunifanya nini wewe binti? Wewe muogope Mungu binti.
Oya potea basi.
Umeniharibia fulana wangu yani. Naenda kupiga kunuti mpumbavu. Wewe usiende huko.
Yaani sitaki kuamini kama na yule shehe umetoka kumtumia kama mimi.
Amini kwamba
Kuba babake. Wewe si dakika 10 tu hapa tumetoka kusuguana na umeniambia niwaambie wengine watafikiwa. Yaani kabla hata sijawaambia tayari washafikiwa, si ndio?
oya, si nikwambia usinifuatilie wewe. Usinifuatilie nitakupoteza ujue.
Unajua nichanganya wewe binti. Mimi nilijua umepagawa na hizi ndevu eh? Unataka kuembwegeka na mimi, mwamba ni kunyungunye. Kumbe una kigao mpaka kwa maostazi. Ya dakika 10 nyingi tayari ushampa mtu mwingine. Sikia, niambie unaniagana na sisi wanaume. Alafu una uhakika hujaniambukiza maradhi eh?
Oya. Oya. Nishaambia kawaambia na wenzio mmoja mmoja atafikiwa.